Udhu, swala, kuzunguka Alkaba na kugusa msahafu ni ibada ambazo hazikubaliwi kwa Muislamu bila ya twahara. Kwa kutumia maji kuosha viungo maalumu kwa utaratibu maalumu unaojulikana kama udhu. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema: Enyi mlioamini, mkiinuka kutaka kuswali, osheni nyuso zenu, mikono yenu mpaka kwenye kiwiko, na panguseni vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka kwenye vifundo viwili. Na Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, alimwambia mwanamke aliyehedhini, usitufu mpaka utwahirike. Na hakika Mola Mwenyezi Mungu alisema kuhusu msahafu, hawaigusi isipokuwa wale waliotwahirika. Na imependekezwa kutawadha katika mambo mengine yasiyokuwa hayo. Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, alisema, hajilazimishi na udhu isipokuwa mwenye imani. Na imependekezwa zaidi wakati wa kujadidisha udhu kwa kila swala, na wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu na kuomba na kusoma Qur'an, na kabla ya kulala, na ni sunna kutawadha kabla ya kuoga kwa mwenye janaba na mwenye kubeba maiti, na baada ya kila tukio la kutangua udhu, hata kama hataki kuswali. Na kwa kuwa na udhu ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, na udhu ni alama ya umma Muhammad, rehma na amani zimfikie yeye, kwa kuwa watakuja siku ya Kiyama wakiwa weupe na nyuso na viungo vya udhu. Kwa kauli yake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, hakika ya umma wangu watakuja siku ya Kiyama wakiwa weupe nyuso na viungo, kutokana na athari ya kutawadha. Basi yoyote miongoni mwenu anaweza kurefusha weupe wake na afanye. Na udhu unafuta dhambi na makosa, kama alivyosema Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, mwenye kutawadha akautengeza udhu wake, basi dhambi zake hutoka mwilini mwake mpaka kutoka chini ya kucha zake. Na kwa udhu Mwenyezi Mungu huinua daraja. Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, alisema, je, niwaonyesheni nyinyi kile ambacho kwacho Mwenyezi Mungu hufuta dhambi na huinua daraja? Wakasema, kwa nini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akajibu, ni kukamilisha udhu kwenye hali zisizopendwa, na kukithirisha hatua za kwenda msikitini, na kungojea swala baada ya swala. Hiyo ndiyo jihad. Na kabla ya mtu kuanza kushika udhu ni lazima kuhudhurisha nia moyoni. Kisha ataanza kutaja jina la Mwenyezi Mungu kwa kusema Bismillah, na kuosha baada ya hapo vitanga viwili vya mikono mara tatu kabla ya kupiga mswaki ili kujiandaa. Baada ya hapo kusukutua, nayo ni kutia maji kinywani na kuyageuza mara tatu. Na baada ya kusukutua ataanza mwenye kushika udhu kuvuta maji puani na kupaliza mara tatu. Nayo ni tendo la kuvuta maji kwa pumzi ndani ya pua kisha kuyatoa. Na ni sunna tendo la kusukutua na kupandisha maji puani kuwe kwa mteko mmoja. Kuosha uso ni kuanzia mameleo ya nywele za kichwa na mpaka chini ya kidevu, na kuanzia sikio mpaka sikio. Nayo ni nguzo inayofuatilia na inaingia vile vile kupitisha maji ndani ya ndevu. Na baada ya kufanya hivyo, ataanza mwenye kutawadha kuosha mkono wa kulia kuanzia ncha za vidole mpaka kifundoni mara tatu, kisha mkono wa kushoto kama hivyo. Kisha atapangusa mwenye kutawadha kichwa chake, mwanzo wa kichwa mpaka kwenye kishogo, kisha kurudisha mwanzo wake mara nyingine mara moja. Na baadaye atapangusa kati ya masikio kwa kidole cha shahada na nje kwa kidole cha gumba mara moja. Na mwisho ataosha mguu wa kulia hadi kwenye vifundo mara tatu, kisha mguu wa kushoto hivyo hivyo. Yote yaliyotajwa ni lazima kupatikana utaratibu baina ya viungo, kama ilivyo lazima kufuatanisha viungo katika kuosha, asiakhirishe kuosha kiungo mpaka kikauke kiungo ambacho kabla yake. Na imeshurutishwa kutumia maji masafi katika kutawadha na kuondosha kila kitu kinachozuia maji kufika ngozini kama mafuta mazito na rangi ya kucha na mengine. Kama inavyopendekezwa kwa mwenye kutawadha kuosha viungo mara tatu, isipokuwa kupangusa kichwa na masikio haizidishi mara moja katika kupangusa. Ni sunna vile vile kuanza kwa upande wa kulia na kuzidisha kuosha vifundo vya mikono na miguu. Na ni sunna kufikisha maji ndani ya ndevu ili afike maji katika ngozi ya uso, na kufikisha maji kwenye vidole vya mikono na miguu. Na miongoni mwa sunna ni kusugua viungo kwa mkono pasipo tosheleza kumiminia maji. Kutumia maji kwa uangalifu ni sunna. Alisema Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kwa hakika kutakuwa na watu katika umma wangu wanapita mipaka.